NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea katika vipindi vyetu vya sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika darsa ya 65 katika kitabu chetu cha Asiratu An-Nabawiyatu Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi. Sasa hivi nataka kujua kuthibitika kwa Salman, alama ya tatu ya kujulisha kwamba huyu ni mtume wa kweli. Sasa Salman akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya tatu, akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika mji ambao unaitwa Baqiul Gharqad. Alipomkuta hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Salman akaanza kumfuatilia, yani Salman akawa anamchunguza chunguza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anataka kujua ile alama ya tatu ambayo kaambiwa na sahibu wake kule katika mji wa Umaria ni alama gani ya kwamba Mtume ana muhuri kwenye mgongo wake. Sasa Mtume alikuwa ameenda katika mji huu wa Baqiul Gharqad kwenda kulifuata jeneza la sahaba wake mmoja alikuwa kafa. Sasa alipofika pale, Salman akamkuta Mtume kakaa pamoja na maswahaba zake. Salman akamsalimia Mtume, kisha akamzunguka mpaka kwenye mgongo wake ili angalau ajue, aione ile alama ambayo kaambiwa na sahibu wake katika mji wa Amuria. Ambayo alama gani tumesema? Kuona muhuri wa utume. Sasa Salman akaanza kuzunguka, akaanza huku kuzunguka kumfuatilia Mtume, kumwangalia mpaka Mtume akashtukizia, akauliza vipi tena? Lakini akajua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu anatafuta kitu ambacho kasifiwa kwamba mimi ninacho. Sasa Salman, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuondoshea ile rida, kwa sababu kule zamani walikuwa wakivaa rida, nguo za juu zile. Mtume akamuondoshea ile rida, akamuonyesha ile alama ambayo ilikuwa kwenye mgongo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Salman alipoiona ile alama baina ya mabega mawili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipoiona Salman ile alama, Salman akaanza kumbusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Salman akaanza kulia, ikathibitika kwake alama ya tatu ya kujulisha kwamba huyu kweli ni mtume ambaye kateremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume akamwambia Salman, baada ya kumuona Salman analia, Mtume akamwambia tahawwal, badilika, yani rudi katika hali yako ya kawaida. Salman akabadilika, akarudi katika hali yake ya kawaida, na Salman akakaa baina ya Mtume na maswahaba zake, naye akawa pamoja na maswahaba kuanzia siku ile. Waqassa alayhi qissatahu, kisha Salman akamhadithia Mtume sallallahu alayhi wasallam kisa chake, min awwaliha, kuanzia mwanzo wake, ila akhiriha, mpaka mwisho wa kile kisa. Faajaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kile kisa kikamshangaza Mtume sallallahu alayhi wasallam. An yasma dhalika sahibuhu, Mtume akashangazwa na jambo hilo, akataka lile jambo walisikie maswahaba zake. Tutakuja kuendelea kipindi kijacho. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.